Mimi langu nataka kusema hivi, imefika wakati ambayo lazima sisi kama vijana wa taifa la Kenya tukataa mambo kutumika kama tools ya baadhi ya wanasiasa fulani. Nataka niweke kuwe very clear na ileweke vizuri kabisa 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 na ijulikane kabisa ya kwamba iwapo Babu Owino atasimama governor 2027, iwapo Babu Owino atasimama governor wa ODM Nairobi County na ticket ya ODM 2027, tafadhali watu wa ODM musahau governor mwingine ambaye atakuwa anachaguliwa chini ya chama cha ODM. Niko na reason na niko na sababu ya kutosha ya kwamba Honorable Tim Wanyonyi ni ndugu ya Moses Wetangula, na tumesikia sana sana watu wa ODM wanasema kwamba watambui serikali ya Kenya Kwanza. Hata sisi pia hatutambui Tim Wanyonyi. Tunatambua Babu Owino kama atapewa ticket na ODM. Ni wapo Honorable Babu Owino Paul Ongili atapewa ticket wa ODM, tuta support fully Honorable Johnson Sakaja, the sitting governor wa Nairobi. Hatuwezi pewa watu kama gunia, hatunaambiwa tu chukua ile, hatuwezi. Time imefika, sisi kama vijana tumeamua kwamba kama sio Babu Owino ni Johnson Sakaja. Vitu mbili, Sakaja ni Mluya, Tim ni Mluya. Hakuna haja tubadilishe Mluya na Mluya. Kama kubadilishana, Jaluo aingie ama Mkikuyu aingie. Kama kubadilishana, aidha Jaluo ama Kikuyu. Na kama ni Mluya na Mluya, tutasimama nyuma ya kijana mwenzetu Honorable Johnson Sakaja. Juu ni kijana kama sisi. So imefika wakati tukataa ulka ya kutumika sisi kama tools ya watu wengine ambao wao ndio wanakula. Imefika wakati tusemea kwamba kama mnaamini kwamba mnaweza chagua gavana wenu na hiyo ticket ambayo ni Wanyonyi, tupatane kwa kiwanja 2027 na Johnson Sakaja. Kama Babu Owino atapewa ticket wa ODM, ninawaambia mnaharibu wakati wenu kuleta mtu mwingine, candidate mwingine. Mluya na Mluya. Hiyo automatically Johnson Sakaja, the sitting the governor wa Nairobi, saa 12 anarudi kwa ofisi. Hatutaangalia ukabila wala chama, tutaangalia kijana mwenzetu. Kwa sababu gani Babu hawezi pewa? Kama Tim angekuwa Mkisii, Mkamba, Mkikuyu, tungekubali ya kwamba aletwe. Lakini Mluya Mluya, interest ya watu wachache. Tafadhali, the first time Honorable Tim Wanyonyi, time yako iliisha 2017. Hii wakati ni ya Babu Owino. Kama sio Babu Owino, Johnson Sakaja tunamrudisha kwa debe. Na kwa sasa hivi tunatambua tuko na governor ambaye anafanya kazi, ambaye anaitwa Johnson Sakaja. Ni governor ndiye anafanya kazi sasa hivi. So kama kuna mwingine atakuja tutubrand ati tulete vurugu na Sakaja ndio wapate influence ya kupata tiketi ya rais, wasema kwamba tunapigwa ndio wapate. Hatuna hiyo biashara kama hiyo. Hatuna biashara kama hiyo. Wakati imefika sisi tu use tools za watu wengine, kwa sababu wanajiamini watu wao. Tafuteni kura watu wa Tim Wanyonyi, tupatane na nyinyi na Babu Owino. Kama sio Babu Owino, tupatane nyinyi na Johnson Sakaja. Tuangalie ni nani ako na vijana. Kama Sakaja amechaguliwa akashinda candidate wa bosi wangu Uhuru Kenyatta, Polycarp Igathe, pamoja na mkono ya baba Raila Amolo Odinga, na hakukuwa na chochote. Sakaja huyu hakuwa na chochote, na akasumbuliwa kuhusu makaratasi yake ya kusoma, na baada akatupiga. Sasa tuleta Sakaja na Tim Wanyonyi, difference ni gani? Hakuna. So mandugu zangu, mna waste time na Tim Wanyonyi. Kama ODM unataka kupata ticket ama kupata governor wa Nairobi, leteni Babu Owino. Na kama Babu Owino kuna, tafadhali hiyo ticket muhang. The first time hiyo ticket yenu itaenda kupotea hapa Nairobi. Ukweli wa mambo, hatuwezi kuwa tools ya jamii fulani wanakaa kwa kona ati wasaidiwe. Wametusaidia na nini wao? Wao wenyewe wanatusaidia na nini?
Wao wenyewe wametusaidia ni nini? Time imefika sisi kama vijana na viongozi lazima tuangalie, tujiangalie sisi wenyewe hapa. Ndiposa wameungana mapema Babu Owino akataswe ticket. Poleni sana, itakuwa uchungu kwenu wakati Tim Wanyonyi atakuwa mbunge na atakuwa gavana Nairobi. Poleni sana. Wakati imefika tupataneni huko mbele. Kasi Babu Johnson Sakaja. Auction tuko nayo.
Drone.
Baba apewe ticket ama tumpigie Johnson Sakaja. Hatuwezi komboa. Hatutaka kunataka compare kama ni jamii Muluhya Muluhya. Different ni gani? Ni chama. Hatuwezi chagua chama, tunachagua kitu tunajua. Muda mrefu tumeambia chagueni raundi. ODM kama unataka kushinda mkuwe na governor ya Nairobi. Chagueni mpe ticket wa ODM Honorable Paul Ongili aka Babu Owino. Kama hakuna, sisi vijana wote ambao tuna support Babu Owino, kura zetu tutapigia Johnson Sakaja.
Yametoa ukas.
Kila mtu akule kwa urefu ya kamba yake. Mahali imefika, sisi sio tools. Ati ukipewa ticket ya ODM unafikiri watu wote wa Babu Owino wa Raila Odinga watakuchagua? Hakuna kitu kama hiyo. Hii iliisha kitambo ndugu yangu. Lazima tulete kitu inaitwa nidhamu, democracy. So watu wa Tim Wanyonyi tupata nini kwa ground? Tupata nini ground? Tujue mko na kura ngapi na mumeamua njia gani tunataka kufanya sasa. Mahali imefika, sisi sio sisi tools za watu wengine. Ground tunataka kujua ni na kina nani ndio wenye ngoma na kina nani ndio wanapiga ngoma.
Waizi wa ngoma.
Na waisi wa ngoma ni wakina nani? Hatuwezi kuwa tukiamuka tunagandamizwa. Ati election imebaki mwaka 4 na mtu ashainuliwa mkono ati wewe ndio utakuwa candidate wetu. My friend, wana ODM option mbili. Mupoteze kwa Tim Wanyonyi ama mpee Babu Owino ticket akuwe governor. Na sisi ni hakikisho kwangu kama mimi binafsi mjukuu wa bunduki, kama Honorable Paul Ongili atapewa ticket wa governor wa Nairobi hii, mimi kura yangu na marafiki zangu nita make sure ni mobilize tumpigie Johnson Sakaja. Hii mambo tukwambie mpea huyu, difference ni nini? Kwa nini Babu Owino anagandamizwa? Nini difference? Mutafanya campaign the first time mnaenda kukua na mali, mnaenda kukua na shida. Na the first time mnaenda kusweat. Aswa watu wa Tim Wanyonyi, mnaenda kusweat zaidi hapa Nairobi. Hii siasa tunakuja nayo. Lazima tugeuze mambo ya siasa. Tulete vijana. Central umeona imewaka ngoma kwa sababu gani? Maina Njenga shawakisha. Nasi sisi pia tunawakisha. Babu Owino na timu Babu Owino, Maina Njenga, Ali Hassan Joho, Simba Arati, au wote pamoja ukaweka pamoja na Ledama Olekina wanatosha kuongoza hii Kenya yetu. Mambo tukipangwa, tunapangwa left and center. Alafu left and center. Utatuambia tangu kuwe kwa siasa, wewe faida yako unataka kutuletea ni gani? Pili tuambie huyu mule mwenzako ambao unataka kutoa, unataka kumtoa kwa sababu gani? Lazima uexplain. Unataka kutoa kwa Sakaja kwa sababu gani? Si nyinyi wote ni Waluhya? Bali imefika sisi tumesimama kuanzia saa hii, kama huyu kijana mwenzetu apewe ticket vile nimesema, kuanzia saa hii mimi na support Sakaja Malise. Kama Babu Owino atapewa ticket hii na hii chama ya ambao wanasukuma watu kwa kuta, ni tunampigia Babu Owino. Kama atapewa, tunasimama nyuma Johnson Sakaja.
Sakaja.
Lazima tuambie kwa nini Babu Owino hawezi pewa, hawezi shikilia mkono, aambie Babu wewe tosha. Umetosha kukua governor. Kwa nini team ndio inapewa? Kwani huyu team ndiye alizaliwa, Babu hakuzaliwa? Mahali imefika ile kitu inafanyika Central saa hii, mahali vile Maina Njenga imewakisha, hivyo ndio nataka kuwakisha hapa Nairobi. Raundi sasa hapa tunaambia chagua huyu, chagua huyu. Ati chagua. Chagua. Chagua kupeleka wapi? Wewe utatuambia ni nini unataka kufanya. Vijana wengi hawana ajira. Na sababu hao wengine ndio wanatutumia, wakishahongana pesa huko, pesa ya ticket, sisi tunabaki tukilia.
Hakuna mahali Sakaja aliongana akapewa ticket ya UDA. The same same wameona kwamba Babu wananchi na vijana wanampenda, sasa mwenye pesa ameongana mapema ndiye apewe ticket ya ODM. The first time ndugu yangu unaenda kuhakikisha hiyo ticket ya ODM naye jiko kwako nyumbani. The first time. So watu wa Tim Wanyonyi na Florence tupatane naye kwa ground. Tunataka kujua Florence akona kura ngapi ambayo atapea Tim Wanyonyi. Na tunataka kujua kama Sakaja alishinda watu wa ODM na Jubilee na Wiper pamoja. Sasa ako kwa serikali. Na unataka kutuletea candidate ambaye hatujapenda sisi kama vijana. Tu convince kwamba huyu candidate wenu atashinda na njia gani? Hii ndio swali simple tunajiuliza. Vijana Kenya mzima lazima tusimame nyuma ya vijana wenzetu. Team sio kijana. Sakaja ni kijana. Kama ni Mluya na Mluya, tutasimama nyuma ya kijana mwenzetu kama Johnson Sakaja. Na kama ni kubadilisha, tulete kijana ambaye ni Babu Owino. Ndipo hata kiti ya president 2027 tumechagua Maina Njenga, ni kijana mwenzetu. Hivyo ndio unaona kwamba Kalonzo pia anakaa anangoja Raila Odinga. The same same team anakaa anangoja Raila Odinga. Muendelee kumngoja. Mungoje, mungoje kabisa. The first time siasa yetu sisi sio tool zenu. Ukishaonga mtu mmoja wewe uko na shwari ya kwamba hao jamaa wote ni wetu. Sisi sio mali yenu. Sisi ni mali ya vijana wenzetu. Sisi ni mali ya vijana wenzetu.
Tumechoka.
Tumechoka na siasa ya walaghai, siasa ya hoteli, siasa ya shilingi 2. Afadhali nichague kijana mwenzangu niende kwangu nikisema nilichagua kijana mwenzangu kuliko nichague mzee ambaye aliongana na mtu mwingine ambaye simjui. So Florence, kuja kwa ground Nairobi mzima constituency 17, mtafutie Tim Wanyonyi kura. Sisi pia tunataka kumtafutia Babu Owino, kama sio yeye tunamtafutia Sakaja kura, tuangalie mtatushinda na kura ngapi. Huyu Kalonzo pia endelea kukaa. Kaa kabisa, Honorable Kalonzo. Ngoja baba akuinue mkono. Wakati unangoja, sisi tumeshapanga, tuko na Maina Njenga, gari zetu zimetoka. Tunataka kujua, wewe endelea kungoja. Na hii gari yetu na Maina Njenga, tutakuuliza wewe Kalonzo, share yetu itakuwa ngapi katika migao yetu na Maina Njenga? Mali imefika. Sisi kama vijana lazima tusupport vijana wetu.
Watu wakuje upande hii. Upande hii.
Mali imefika, lazima tukatae dhuluma, mambo ambayo wengine wanatudhulumu muda mrefu. Central tumekuja na dawa ya William Ruto na Mr. Gachagua ya kwamba 2027 tunachagua Maina Njenga kama president wa taifa letu ya Kenya. Amegandamizwa, amedhulumiwa, amepigwa risasi bila makosa na bila hatia.
Amepigwa risasi.
Mahali imefika, mtoto ya maskini lazima pia kuwe president, ambaye ni mtoto wa maskini ni Maina Njenga, ni mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini ni Babu Owino. Mtoto wa maskini ni Johnson Sakaja. Lazima tutofautishe wenye mali na maskini. Hatuwezi cheza ngoma ya wengine hadi wanatuchukua.
Bado focus.
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Honorable Tim Wanyonyi, utaanguka kwa sababu Florence, sikufichi ukweli wa mambo. Utaanguka kwa sababu Florence unacheza, anacheza na pesa zako, aendelee kucheza na pesa zako. Hatuwezi ona Tim Wanyonyi kwa sababu huyu mama. Sasa wewe mwanadada, tunakuuliza swali simple. Uko na kura ngapi utapea Tim Wanyonyi? Na sisi vijana tuko na kura ngapi ambayo tutakupea Tim Wanyonyi? So Tim Wanyonyi, chagua kitu moja. Kama ni Florence, baki na yeye.
Kura moja.
Kura moja. Hatuwezi kuwa tools ya Florence. Hatuwezi kuwa tools ya Florence. So Tim Wanyonyi utapoteza kura kwa sababu Florence. Mahali imefika, lazima tuwaambie viongozi ukweli.
Mimi siwezi chagua PA. Florence asimami governor, Tim Wanyonyi ndiye alisimama governor na ameweka gap between Tim Wanyonyi na yeye. Endelea kuweka gap. Tunataka kujua mahali inafika. Endelea kuweka gap. Endelea. Tumekwambia tuko na auction. Mpe hiyo Tim Wanyonyi. Johnson Sakaja saa 12 anarudi kwa ofisi. Asanteni sana na Mungu awabariki.